Mimi naitwa Tumaini Iskana, naishi mtaa wa Mwakakati. Kilichotokea siku ya leo, migambo amekuja kututoa machinga barabarani, ambapo sisi tumeenda sokoni kule biashara hamna, wateja hawapo. Tumeona turudi barabarani sisi kama machinga kwa ajili ya kulelea familia zetu. Tunashangaa sisi hawa migambo wanakuja kututoa barabarani pasipo hatia na kubeba mizigo yetu. Tunaiomba serikali mtuangalie sisi machinga, tunalia jamani, kwa nini tunanyanyaswa?
Tangazia kuondoka katika eneo hili.
Ilitutangazia, lakini sokoni biashara hamna, wateja hawaingii kule, na ni mara ya tano tumeenda. Hii ni awamu ya tano, soko halina biashara kabisa. Tunatengeneza vibanda tunaingiliwa, na mimi sio mara ya kwanza kubebewa mzigo. Hii ni awamu ya tatu kubebewa mzigo, biashara hamna kabisa kule. Tunafanya biashara hatuuzi, wateja hawaingii. Unaenda na mitaji na mtaji unaishia kule.
Mimi naitwa Patrick Aonga. Viongozi watunyanyasa. Unyanyasaji ambao sio halali kabisa. Baba yetu Magufuli wakati alikuwepo duniani hapa, sawa? Sisi hatujali kama sisi machinga tunafanya nini? Tuna familia majumbani. Alisema watoto zangu mfanye kazi barabarani, ila kazi ya machinga mtoe vitambulisho. Mpewe vitambulisho na viongozi wenu. Mkishapewa vitambulisho na viongozi wenu, mpate kwenda kufanya kazi. Lakini sasa hivi hapa tunanyanyasika, hiyo awamu ya ngapi tunasema tunafukuzwa hiyo mama 500 hiyo. Tumefukuzwa kama mbwa barabarani. Na sasa hivi hatufanyi kazi kwa sababu tuna njaa. Sasa hivi hata familia tunategemea kazi zetu hizi hizi. Lakini sasa hivi hapa tutafika wapi?
Kwa jina naitwa ni Frida Benson Lianda. Mimi nimekuja Tunduma kwa ajili ya kutafuta riziki na maisha ya hapa na pale. Leo kilichotokea, sisi kama machinga wa Mwakakati tulikotengewa eneo tuende sisi machinga, lile soko tumeenda zaidi ya mara 7. Tumechoka. Afu isitoshe kingine, lile soko pale vibanda tumejenga havijafika popote, vimeishia. Wamekuja wameweka mnada pale, umekataa. Biashara hamna. Sisi kama ombi serikali, tunaliomba serikali kwa ili watu machinga wadogo wadogo tunaolea watoto zetu kupitia ngazi ya umachinga, tunawaomba kama ombi serikali, tunaomba ije kuchukua ushuru. Tupeleka biashara hamna, sio sahihi. Pale palifaa stendi vile vile.
Mkurugenzi atakuja. Sasa amekuja kaimu kwa ajili nini? Ya kuongea na nyie, sawa, na kuwapa msimamo wa serikali, sawa. Baada ya huo msimamo wa serikali ambao atatoa kaimu mkurugenzi, kila mtu atapaswa kufuata msimamo huo, sawa.
Jamhuri ya Tanzania. Jamhuri ya Tanzania.
Kazi iendelee.
Okay. Kwa majina naitwa Chazi Mazengo, afisa biashara halmashauri ya mji Tunduma. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya mkurugenzi. Nimesimama kwa niaba ya mkurugenzi halmashauri ya mji Tunduma. Swala hili ndugu zanguni sio geni. Ni wote mnafahamu. Elimu imepita, mnafahamu. Matangazo yamepita, mnafahamu. Na maelekezo mengine yote yamepita, mnafahamu. Ingekuwa ni mara ya kwanza tu, yani limetokea tu kwa mara ya kwanza leo, ingekuwa ni kitu kingine ambacho kiko tofauti. Lakini kila kitu kimefanyika, mpaka matangazo ya kubandika sehemu sehemu kwa ajili ya wewe mwenyewe usome yamebandikwa kwa ajili ya kuelekeza kwamba eneo rasmi la serikali ambalo limetengwa kwa ajili ya biashara ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga ni ilipokuwa stendi ya zamani pale. Ilitolewa hiyo taarifa kwamba kama pale upendi, kuna eneo jingine Majengo sokoni, kuna eneo pale kwa chini limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Maporomoko kuna eneo, Tazara kuna eneo, na mpaka kule Mpemba kuna eneo limetengwa special kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Hayo ndio maeneo rasmi, na serikali ilishasema wafanyabiashara wadogo wadogo wote watengewe maeneo na waelekezwe wakafanyie biashara huko, waondoke kando kando ya barabara na mbele za maduka ya watu wengine. Elimu hiyo mnayo.
Na kilichofanyika leo asubuhi sio kwamba hawa watendaji wamejitungia tu wao, hapana. Ni katika kutekeleza matangazo yaliyotolewa toka tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11 mpaka tarehe 12. Mmekuwa mkipewa elimu ya kwamba wananchi wote, wafanyabiashara wadogo wote muhame, muende kwenye eneo rasmi. Kwa watendaji walikuwa wanatekeleza kile ambacho tulikubaliana kwamba kitekelezwe asubuhi. Tulikuwa tumekaa vikao na watendaji wote wa kata, watendaji wa mitaa na wenye viti wa mitaa yenu. Tulikaa tarehe 7 tukakubaliana tupite kutoa elimu, ikafanyika hivyo. Leo tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kupata tathmini ya nini kimefanyika. Tukasema maeneo yale ambayo bado utaratibu mwingine uendelee. Sio kwamba serikali haiwapendi, inawapenda, ndio maana inatoa elimu, inatoa elimu, inawaelekeza, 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 inakuwa na maana. Na mpaka mimi kuna siku nilipita hapa pasipo kujua nyinyi, nilipita wakasema sisi hapa hatutoki mpaka mlete greda. Miongoni mwenu hapa kwamba hatutoki sisi mpaka walete greda, labda ndio litatutoa. Afande hapa amesema tii sheria bila nini? Hey. Ndicho serikali inachokifanya, inatoa elimu, inakuelekeza wapo elekee ili ya kwamba utekeleze yale. Inapofikia wakati kwamba sasa wewe una msimamo wako kwamba mpaka greda lije ndio likutoe, sio kwamba serikali inakuwa imeshindwa, haijashindwa. Kwa hiyo niwaombe tena, kuanzia leo, kesho Jumatano, kesho Jumanne, Alhamisi, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, hatuhitaji kuona mtu yoyote wa aina yoyote eneo hili. Wote mwe mmeelekea pale au maeneo hayo mengine niliyoyataja. Baada ya pale, taratibu nyingine zitafuata ambazo hutapenda, usianze kunyosha kidole kwamba wamenionea, imekuwaje. Afande hapa ameshasema. Tumeelewana wananchi? Huruhusiwi kuendelea kuwepo hapa. Anza kutafuta eneo la kwenda kufanyia biashara kwa muda wa siku hizi ambazo nimezitaja. Utafute eneo la kufanyia biashara sasa. Usitafute matatizo ambayo hayana sababu. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa halmashauri ya mji Tunduma, msimamo wa wilaya ya Momba. Wafanyabiashara wote waelekee kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya kufanyia biashara. Tuko pamoja wananchi? Kwa hiyo baada ya kusema haya, nimewapa siku hizo tatu, leo ndio inamalikizia. Kwa hiyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, siku hizo nne muelekee kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kufanyia biashara, si vinginevyo. Kwa hiyo wale ambao mizigo yenu ilikuwa imefungwa muichukue, muanze kutafuta maeneo ya kwenda kwa siku hizo nne. Baada ya hapo utaratibu mwingine utafata. Baada ya kusema haya, niwatakie utekelezaji mwema. Asanteni sana.